Salumu Yanga uko vizuri?
Mia chini ya 100 plus. Bila shaka hakuna shari mjini. Tuko vizuri kabisa.
Haijapungua hata moja.
Haijapungua na haiwezi kupungua kamwe.
Si wanasema kule Jangwani kuna moshi mweusi na mweupe.
Nasema hivi, hakuna moshi mweusi, moshi ni moshi tu. Moshi ni moshi tu. Hakuna moshi mweusi wala mweupe. Madhali panatoka moshi, basi pana moto.
Moto upo kwa hiyo.
Ukiona moshi panatoka, ujue haijalishi rangi. Labda tumia makatapila mapila, kutoka mweusi tu moshi. Kwa hiyo usijali, moshi ni moshi, niambie ndugu yangu.
Taarifa za usajili kwa upande wa Young Africans zimeshika hatamu sana. Wengine wakimtaja Allan Okello,
Acha neno usajili, tumie neno uboreshaji.
uboreshaji.
Naam, naam.
Lakini katika kuboresha yale majina makubwa ambayo tulikuwa tunayasikia upande wa Young Africans kwenye kipindi ligi inaanza baada ya usajili kama Mohamed Doumbia pamoja na Kouma, inasemekana kuti kavu wanaenda kule Singida Black Stars kwa mkopo.
Naam. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Hizi taarifa kwako Salumu Yanga ukizipokea unajisikiaje?
Kwa Kouma sina hakika sana kama watampeleka kule Singida, mimi binafsi siko radhi. Lakini Doumbia anastahili kwenda Singida.
Na Balla Conte pia anahusishwa kwenda.
Na Balla Conte wanahusishwa kwenda Singida. Lakini kwa Kouma kwangu mimi bado nampa nafasi kubwa sana ndani ya Yanga Afrika. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha umri wake, lakini ukimpa kazi ya kufanya kwa muda anaopata anaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Doumbia amekuwa na pressure kubwa sana. Ameshindwa kudeliver kile ambacho sisi tulitegemea. Umeelewa? Kwa hiyo unapoona mashindano makubwa lazima ufanye substitution. Haya mabadiliko unayafanya kwa sababu maalum. Kwa hiyo tumeamua kumpeleka Singida kama itawezekana, kama makubaliano yatakuwa yamekubalika hivyo, lakini tunakwenda kuboresha kikosi chetu kwa ajili ya kimataifa zaidi. Tunahitaji maboresho. Majina uliyosikia yako mezani kwa Mheshimiwa Rais wa club Engineer Hersi, yanafanywa kazi, na ninaamini yale yatakayopita yatapita kwa sababu yana vigezo vya kuitumikia Yanga Afrika katika msimu huu.
Lakini Salumu, sio kwamba eti wachezaji tu watatoka kwenda kule Singida Black Stars kwa mkopo, bali kuna wachezaji wengine wa Singida Black Stars nao watajiunga na Young Africans.
Ndio.
Linatajwa jina la Damaro, linatajwa jina pia la Marouf Tchakei.
Ndio. Shakei. Ndio.
Hawa wachezaji ukiwatazama Salum, wanastahili kujiunga na Young Africans kwa ajili ya kuimarisha kikosi cha hapo kwenye michuano ya hapo Januari?
Kuna wachezaji kaliba yao au uwezo wao ni kucheza vilabu vidogo, lakini kuna wachezaji wapo kwa ajili ya vilabu vikubwa hapa nchini. Ukiona Yanga Afrika imehitaji jina lako, ujue wewe ni mchezaji mkubwa ambaye unahudumu katika klabu ndogo. Ukiona Yanga Afrika imekutaja jina lako kwa ajili ya kutoa huduma ndani ya Yanga Afrika, upo kwenye timu nyingine huko pembezoni mwa viwanja, ujue wewe ni mchezaji ambaye unahudumu huko, haustahili kuhudumu huko ulipo, unastahili kuhudumu kwa ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo majina ambayo umeyasikia kama kina Marouf Tchakei, umesikia pale, kina Damaro wako pale, wanahitaji kwenda kuonyesha uwezo wao mkubwa ndani ya Yanga Afrika, na ndio maana majina yao yako mezani mwa Yanga Afrika. Ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, wana uwezo wa kutengeneza pattern nzuri. Ukiangalia mtu kama Tchakei alipokuwa Singida alikuwa na huyu mwanangu mwenyewe sasa hivi. Sawa, nani Mkenya nani? Mkenya nani wa Yanga nani?
Aucho.
Nani?
Duke Abuya.
Duke Abuya. Ile ni pacha yake ilikuwa. Kwa hiyo unapomleta Tchakei pale, ni kwamba unamfanya Duke sasa aendelee kutanua zaidi, kwamba yuko na mtu ambaye anamfahamu, ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kwa hiyo usajili ambao unakwenda kufanyika Yanga Afrika sasa hivi ni usajili wa bomba mbaya. Bomba mbaya, twende kazi. Ni usajili ambao watu wanakwenda kutikisa, watu wanakwenda kulia kwa machozi ya damu. Tunaposema usajili wa Yanga huwa tuna shida yetu kuwaonyesha watu jinsi ya kusajili na jinsi kuchukua watu sahihi kwa wakati sahihi kwa timu sahihi kama Yanga Afrika.
Wanasema dili la Akaminko limekuwa gumu pale Azam Football Club.
Yeah.
Wale ndo matajiri wenyewe. Young Africans mnajipima ubavu na Azam Football Club, lakini kuvunja pochi mmeshindwa.
Sisi Azam hatujawahi kumchukua mchezaji kwa bei rahisi au kwa kirahisi rahisi kama unafikiria. Siku zote mchezaji yote akitakiwa Yanga Afrika kutoka Azam, lazima kuna mbwembwe na vikorombwezo, Yanga ashindwe kufanya kazi ile. Aidha mchezaji avunje mkataba wake mwenyewe au anunue kwa staili yake mwenyewe. Utaona tumeona Godi Asile, tumeona nani mtoto yule, wengi tumeonaona pale. Hakuweza kutupa wachezaji sisi kirahisi Yanga Afrika. Lakini sisi tunapohitaji wachezaji sehemu nyingine tunawapata kwa sababu wanatambua thamani ya Yanga, wanafahamu, umeelewa? Kwa hiyo sisi kuto kumchukua Akaminko, mimi nina imani kubwa sana zile minyororo ambayo Azam anapenda kuiwekea Yanga, nafikiri wanaendeleza. Huyu angetakiwa upande fulani Angekwenda kirahisi kabisa. Tena kwa mkopo angepewa, na nguo angepewa, na gari angepewa kwenda kule.
Upande upi huo Salum?
Upande mmoja angepewa, vitu vyote angepewa.
Upande upi Salum?
Na angesindikizwa yule pale. Lakini kwa sababu anatakiwa kuja Yanga Afrika, lazima wafahamu, kwa sababu lengo lao kufanya Yanga iwe dhaifu, Yanga iwe dhaifu, na sisi hatuji kuwa dhaifu. Tunaomba mkimtaka mleteni, tutasubiri mkataba wake ukiisha atakuja kama tunamhitaji Yanga Afrika. Lakini kwenda kuvunja kibubu chetu kwa ajili ya kumchukua mtu ambaye hata sindano atanyimwa kuja naye huku, hatuhitaji namna hiyo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya sajili na watu ambao wanahitaji kufanya kazi Yanga Afrika, kama unaona kina Shakei na wengine kuja kufanya kazi Yanga Afrika. Yeah.
Lakini Salum, kwa nini Singida Black Stars? Hapa ndo wanapohusisha ushirikiano wa karibu wa Singida na Young Africans kama tawi.
Vilabu vyote duniani vina klabu rafiki. Unapokuwa na klabu rafiki ni kwamba usajili wake unakuwa rahisi. Sawa, nyinyi ni marafiki wa kudumu. Kwa hiyo sisi kumchukua mchezaji Yanga Afrika, Yanga kuchukua Singida au Singida kuchukua Yanga ni rafiki wa klabu. Kwa hiyo hatuoni kama kuna sababu au kuna nia yoyote, kwa sababu nia mbaya hakuna. Nia yetu ni kuboresha vilabu hivi, na ndio maana utaona kuna watu wanatoka Yanga Afrika kwenda Singida na kuna watu wanatoka Singida kwenda Yanga Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo kwetu sisi hatuoni kama ni sababu, wanaumia ni wao, chuki zao ni chuki binafsi tu. Sisi tulivyo mjini tunataka kuboresha kikosi chetu. Popote tunapomwona mchezaji anafaa, anakuja Yanga Afrika, atakuja kwa uwezo. Hela tunayo, nia tunayo na wakati tunao na sababu tunazo.
Kama Emmanuel Manengo tayari naye pia ni kijani na njano.
Yeah. Mwananchi, sio kijana, sema mwananchi. Mimi kuna CCM, hii mwananchi. Jana njano. Ndio maana nakwambia hivi, ukihitajika na Yanga Afrika hakuna vikolombwezo. Mwanengo mali unajua ilivyokuwa ile shughuli. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa anasajiliwa na Yanga, anakuja kuonesha uwezo wake. Ni klabu inakupa ngazi, inakupa fursa ya watu kukuona na kuheshimika mjini. Kutembea ukienda sheli gari na mafuta, unakunywa mafuta mengi tu bure. Kwa hiyo karibu ni Yanga Afrika. Wachezaji wote ambao wanasajiliwa Yanga Afrika.
Allan Okello naye pia ni jina linalotajwa sana.
Allan Okello. Fundi mmoja hivi kutoka Uganda.
Kwa nini fundi?
Bwana mdogo mmoja anaiva mno. Allan Okello miongoni mwa wachezaji ambao mtakwenda kuwaona Zanzibar. Allan Okello ni mmoja kati ya wachezaji mtakwenda kuwaona Zanzibar kwenye Mapinduzi, na ndio wachezaji ambao tunakwenda kuwaonyesheni tuna hawa watu. Kwa hiyo mtegemee Allan Okello ndani ya nchi ya Tanzania, ndani ya timu ya Yanga Afrika. Yeah.
Tutegemee nini kombe la Mapinduzi kwa Young Africans?
Sisi Mapinduzi tunachukua kama ndio kombe la umoja wetu. Ndio Tanzania ambayo inaunganishwa pale. Unajua Tanganyika na Zanzibar ilivyounganika ndio tunapata Tanzania. Mapinduzi bila Yanga, mapinduzi hayapo. Kwa hiyo tunaamini kwenda kufanya vizuri ndani ya Mapinduzi na kikombe hichi Mungu akijalia inshallah kitakuwa cha kwetu kwa sababu tuna kikosi bora.
Mapinduzi bila Yanga, mapinduzi haipo au mapinduzi hayapo.
Hamna, hakuna mapinduzi bila Yanga.
Mnyama yupo bwana.
Na ndio maana mnyama yaani anashindana na Yanga.
Yupo mnyama.
Yeye ana sita kwani aende au asiende? Yaani wakisikia jina la Yanga au na waita wanyama. Mimi naona wanaita wadudu. Kwa sababu kuna mnyama na mdudu. Huyo akabaki mdudu. Mnyama hana meno. Umeelewa vizuri? Akisikia Yanga Afrika yuko Zanzibar, anatamani boti ende Kenya. Isiende Zanzibar.
Yaani boti ipotee njia.
Hatamani kabisa boti ile ya Balesa iende Zanzibar. Labda iende Pemba moja kwa moja. Kukutana na Yanga ni sana kukutana na mauti. Hawa watu hawataki kusikia kukutana na Yanga Afrika katika maisha yao. Ni bora kukutana na kifo kuliko Yanga Afrika. Kwa sababu unapokutana na Yanga Afrika, sisi hatuangalia mashindano ya aina gani.
Maboresho.
Sisi tuangalia tunacheza na nani basi. Tunakuchapa, unaingia katika rekodi zetu, umekwisha, kaa pembeni. Kwa hiyo hawana hamu za kusikia yako Zanzibar. Ila kwa sababu taratibu na sheria inataka waje, itabidi waje tu wavuke maji, tutaona nao amani pale. Mambo ndio vizuri, utasikia tu habari zao. Yanga wameroga, Yanga wachawi, sisi hatumlogi mtu. Utajiroga mwenyewe kwa uwezo na aina ya wachezaji wetu, tunaamini kufika mbali mashindano yote zaidi.
Lakini Salumu nao wana maboresho ya benchi la ufundi. Yupo pale kocha Steven Barker.
Kwa hiyo kocha ndo anacheza.
Naye pia anaenda kujiimarisha kutumia michuano hiyo kwa ajili ya kutengeneza pattern yake ya kikosi.
Anachezea klabu gani? Anaonyesha klabu gani?
Simba Sports Club.
Na mimi nakwambia Simba kimwona Yanga sana nini?
Wanapodai wewe ni sawa imeona kifo.
Sio ninavyodai mimi. Ukisikia neno Simba na Yanga, Simba akisema neno Yanga ni hatari. Kwa hata wewe leo ukienda Simba ukisema na mechi na Yanga, kifafa kinakupata kifafa hapo hapo.
Mimi tena Salum.
Wewe ndio tumeshika maiki. Nenda kaulize watu, kifafa kinakupata hapo hapo. Kwa hiyo sisi yeyote anayekwenda kuungana na Simba, iwe Manchester anaungana naye kule, au Ronaldo anakwenda kule, akishajua kutana na Yanga Afrika ataambiwa unakwenda kukutana na Yanga. Ndio ujumbe utakaopewa. Atakachoambiwa tunakwenda kukutana na Yanga. Basi awe Ronaldo, awe Aucho, awe nani. Imedhani kukutana na Yanga Afrika, kitete kipo pale pale. Tukutane Zanzibar, Mapinduzi Cup, kombe letu, nchi yetu. Tuwaonyeshe Yanga bado ipo na Yanga ndio inastahili kumiliki vikombe na kuhifadhi. Na ndio klabu yenye kabati ya kuhifadhi vikombe. Au klabu itaweka wapi? Vikombe ni wapi?
Hebu ndio ofisi ya Simba iko wapi? Vikombe wanaweka wapi?
Ipo Oysterbay.
Iko Oysterbay. Wewe Simba unakaa Oysterbay? Simba unakaa Oysterbay kwa akili yako?
Ofisi ilipo.
Ofisi gani? Kwa kuna ofisi ya Mo. Sio ofisi ya Simba. Sisi ofisi ya tajiri yetu engineer iko hapa Salamanda, lakini klabu iko Jangwani. Mali zote za Yanga utazikuta Jangwani. Kabati ya kuhifadhi vikombe viko Jangwani. Kwa hiyo vikombe vinakaa kwenye klabu, havikai kwenye ofisi ya mtu, havikai nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo wana dhamana ya kumiliki vikombe nchi hii, kwa sababu wanayo sehemu ya kuhifadhi vikombe hivyo ni Yanga Afrika ndani ya Jangwani. Ndio maana tunaamini kila kikombe cha hapa nyumbani kinatuhusu sisi Yanga Afrika kukihifadhi. Kwa hiyo ondoa shaka, Yanga ipo, vikombe vipo na Mapinduzi inakwenda kwa ng'ari ng'ari kwa sababu Yanga Afrika ipo.
Lakini wewe Steve Barker hakutishi. Wanasema kwamba ukikutana na kocha ambaye umjui inakuwa ni ngumu sana. Pedro tushamuona. Vipi kwa Steve Barker? Anaenda kule Mapinduzi. Wewe hakutishi?
Awe Steve Barker, awe Steve Beckham, awe Steve Makamani, Manamani, yoyote Steve, ili mradi unakwenda kushiriki na Simba, unakwenda kuumia mbele ya Yanga Afrika. Kwa hiyo hatuogopi jina, tunakwenda kufanya kazi. Unapokutana na Simba, unapokutana na Yanga, tunakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hatuogopi, hatuhofii, hatuoni cha kutusumbua. Kama wao wenyewe wanakaa, wewe hebu fikiria. Klabu viongozi wanakaa kwenye mkutano, wanawakimbia wanachama. Sawa? Wasiulize maswali. Leo unawaita waandishi wa habari, ulizeni swali lolote. Hivi wanakuwa na swali lolote waandishi wa habari? Wakati wanachama wamekimbia. Kwa sababu wao wenyewe hawajitambui, kwa sababu hawajitambui, sisi tunaamini kabisa tutapiga kila siku. Kwa hiyo mpaka wakae chini jitambue hawa watu, ndio sisi tuambie hapa tumewasamehe, pateni sare. Lakini vinginevyo tuendelee kuwafunga na kupata pointi 3 mbele ya Simba kila siku.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, ndugu zangu, karibu sana siku nyingine.